Maombi matano mabaya ya mashabiki wa Simba kuiombea Yanga. Ni muhimu sana kujua kwamba mashabiki wengi wa Simba au kwa ujumla mashabiki wa Simba wana maombi mabaya ambayo wanaiombea vibaya Yanga, na haya ni maombi ambayo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kwamba mashabiki wa Simba maombi yao ni mabaya kwa kuiombea Yanga kutokana na jinsi ambavyo wameshindwa kuweza kupata taji la ndani ya misimu minne na pia wameshindwa kufanya vizuri kimataifa ukilinganisha na Yanga. Kwa hiyo kuna maombi matano ambayo ni mabaya ambayo wanasimba wanaiombea vibaya Yanga. Ombi baya la kwanza kabisa ni ombi la kufanya vibaya katika ligi ya Tanzania. Hii ni mojawapo ya ombi ambalo mashabiki wa Simba wanaomba kila wakati ili Yanga iweze kufungwa kila mechi na wasifanye vizuri kabisa katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ni mojawapo ya ombi baya sana ambalo linaombwa sana na mashabiki wa Simba. Na pia ombi la pili ni ombi la kuwepo na mtafaruku katika swala la wachezaji na wachezaji, yani wachezaji wa Yanga. Hili pia ni mojawapo ya ombi baya ambalo wana Simba wanaliomba sana kwamba kuwepo na kutoelewana kwa wachezaji ili iwe sababu ya kuweza kuifunga timu kutokana na jinsi ambavyo wachezaji watakuwa na marumbano. Kwa hiyo hili pia ni ombi ambalo wanasimba wanaliomba sana ili timu isiwe na maelewano mzuri katika mechi mbalimbali, hali hiyo iwe nafasi ya timu hiyo kuweza kufungwa. Kwa hiyo ni ombi au ni maombi ambayo yanaombwa sana na wanasimba. Na pia maombi mengine ni maombi ya kuomba kwamba wasajili wachezaji ambao sio wazuri. Yaani kati ya watu ambao wanaomba mabaya ni wanasimba, wanaomba sana Yanga iweze kusajili watu ambao sio wazuri kama Aziz Ki. Yaani muda wote wanaomba ili watakaowaleta wasio wakali kama Aziz Ki, ili iwe njia au iwe darasa njia ya kuweza kufungwa kwa Yanga. Kwa hiyo haya ni maombi ambayo ni makubwa sana ambayo yanaombwa na wanasimba. Na pia maombi mengine ambayo yanaombwa na wanasimba ni maombi ya kuomba yaani viongozi ambao wanaishikilia timu waweze kuachana na timu ya Yanga ili Yanga isiwe na uelekeo wowote. Haya pia ni maombi mabaya ambayo ya mashabiki wa Simba wanaiombea sana Yanga. Yaani huwezi amini, mashabiki wa Simba wanaiombea Yanga uongozi wao uweze kuvunjika ili iwe njia ya kuweza kuipiga Yanga, kwa sababu tunajua kwamba timu yoyote inapokuwa na uongozi mzuri hata matokeo ni mazuri zaidi, kutokana na jinsi ambavyo wanakuwa wanawatreat wachezaji, wanapokuwa wanawatreat mashabiki, kwa sababu pia na mashabiki wanaweza kafanya timu ikaleta matokeo mazuri. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hilo. Na pia maombi mengine ya mwisho kabisa ambayo wanasimba wanaiombea Yanga ni kutochukua tena kombe la msimu ujao. Yaani hata kama wao watochukua basi na Yanga wasichukue. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya maombi mabaya ambayo wanasimba wanaiombea sana Yanga. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu hilo. Kama unahitaji kufahamu